When we did the CPE, I was number one, not just in my school, but in a very big region. So lakini baada ya kwenda ile shule nilikuwa niende Machakos High School. We used to call it the University of Ukambani. It was the best school. Hapo ndio kina Mutula Kilonzo na wengine wali.
Watu wote waliona.
Somehow things didn't work out for me, na hiyo ndoto haikutimia na nikakaa tu hapo nyumbani. Na nakumbuka hiyo kupita kwangu ilienea sana. Wakati huo magazeti haikuwa inaandika sana, lakini kuna Land Rover ilikuja kwetu na ambi yangu ilikuwa ya DC. Alikuja kuona kuna kijana alipita sana kule kule karibu na River Athi kwa Bangs huko kwa msituni. Hiyo Land Rover mimi nakumbuka nikiona tu nikiwa kwa shamba, na ilikuja na ikaenda. Nothing was done. There were no scholarships, no nothing. So I continued with my village life. But one pastor told my mom around March. No, we were supposed to go around end of January, February.
January, yeah.
But around March akasema hapana, huyu, yeah, na kwa maana hawezi enda shule expensive hiyo Machakos hawezi.
Wacha tuchukue.
Sasa wache nikupeleka, kuna shule moja inaitwa Popular High School iko Kangundo in the marketplace. Yeye alikuwa amejua kwa shughuli zake za mahubiri na alikuwa amepeleka watoto wengine huko, very affordable. Ilikuwa ya Muhindi anaitwa Patel, ilikuwa kule Kangundo. Hiyo shule ulikuwa ukiingia ni kama tu unapewa free. Akaambia mam, mpeleke huko kwa maana kwa hii marks yake hii hao hata wanaweza mpatia. Ilikuwa inaitwa fee remission. Sasa mama akakubali hiyo story. Sasa mamangu aliuza maharagwe Kisiri, ile mavuno ya shamba, and you know that was like the gold, the family asset. Kwa ameinfluenziwa na huyu pastor, akaambia huyu mtoto somesha, anaweza kuja kuwasaidia. Ameiba hii maharagwe, amepeleka sokoni, amepata hela kidogo. Tuka walk all the way to Popular High School. It's about 50 kilometers. Tulipofika, huyo Patel akaona hizo marks, alimwambia mama, "Are you sure you want him in the school?" Akasema ndio. Unajua yeye ajui hizi marks maana gani yake ni nini. Nikawa admitted, hata akaongezea mama fare, akarudi nyumbani. Nilipoenda hiyo shule form 1, kufika tu nikaokoka. Kuokoka nikajuana na watu wengi sana, hata wakina Bishop Kitonga then when Bishop Kitonga was dealing with the president and he was a powerhouse.
Uliwajulia hapo.
Mimi nilikuwa na access kwa maana niko Christian Union, niko bright, ninatoa ushuhuda na kizungu safi, ninaimbisha nyimbo, nikachaguliwa hata kiongozi wa CEOs joint za Kangundo region. So nikawa mtu maarufu na VO nikiwa mdogo sana.
Wakati huu bado una ndoto ama bado unasoma tu?
Ndoto zilianza kitambo, zinakwambia by the time I did my CPE, nilikuwa head boy wa Ikumini Primary School. So msingi ukaanza kujengeka wa desiring kutoa ile ufukara iko nyumbani, desiring development in my area, desiring to do better for myself and my family. So nikarudi nikaambia mama nataka kuhama hiyo shule, lakini sasa hakuna mtu, hii mahindi bado iko kwa shamba. Nikatoka nikaenda Mwala Secondary School with no coin, no parent, no guardian, nobody, mimi mwenyewe na alama zangu. Nimekuwa nimeweka hiyo file tangu niingie Popular High School. Nikaenda nayo, mwalimu alikuwa anaitwa Peter Kituko. Principal kuona hizo marks alitoka tu akaita secretary akamwambia, "Admit this boy with or without a fees."